Nichukue fursa hii kutoa nasaha kwa Waislamu wenye uwezo. Allah amewafungulia kipato, waweke mipango ya kwenda haji. Mwaka huu umeshachelewa, watu wako huko, wengine wako juu ya ndege wanaelekea huko, wengine kwenye ma airport wanasubiri waende huko. Umechelewa, lakini Allah akikupa uhai, weka mipango ya kwenda haji, jiwekee akiba, panga bajeti zako, weka kibubu chako kwa ajili ya jambo la haji. Ni jambo kubwa, na usikubali kuiacha ibada hii ya haji na ukayatanguliza mengine. Yaani kuna mambo mengine katika mambo ya kilimwengu yakamaliza fedha zako yasiyokuwa haji. Wako Waislamu ni mabingwa wa kusafiri, wallahi alazim, wamesafiri nchi mbalimbali katika huu ulimwengu, kila wakati wanasafiri, pengine safari za kibiashara na wengine safari za kitalii tu, anakwenda kuvinjari, wenyewe wanasema kula bata. Kamaliza mabara yote, Amerika amekwenda, bara la Ulaya amekwenda, bara Arabu kamaliza nchi zote unazojua wewe za kifahari, Asia amekwenda, lakini hajawahi kwenda haji, hajawahi kufika Makka. Wako hao. Sasa usiwaige watu hao katika miji ambayo iwe ni mwanzo kusafiri wewe kwa ajili ya kuuzuru na kufanya ibada, iwe ni Makka. Kadhalika nawahusia wale ambao hawajapata uwezo wa haji, wallahi fanya umra, fanya umra, utapata ladha ya haji, utaona neema ya haji. Anza na umra kwa sababu gharama zake ni nafuu, na umra iko wakati wote, haijafungwa na kipindi maalum. Jifunge, jibane, tembelea katika miji ya Allah subhanahu wa ta'ala, al-Makka wal Madina, uone neema, uone kheri, ili ubarikiwe wewe. Usikae tu ufanye juhudi, unasubiria hija za exemption, za msamaha wa kodi kama wanavyosema vijana wa mjini, hija za bure bure tu, kazi kuombaomba mataasisi tu. Vipi safari hii hamchukui watu huko? Watu wana fedha lakini wapumbavu. Wengine ni viongozi wakubwa, viongozi wa nchi wana dhamana, wana mishahara mikubwa, viongozi wa idara mbalimbali, wafanya biashara, kazi yao kutafuta hija za bure tu. Hamjaleta, hakuna nafasi huko. Vipi uko taasisi yenu huko? Safari hii vipi mmeniacha? Usibakie na tabia hii. Ikitokea umepata fabiwa neema itumie, lakini isiwe ndiyo kazi yako watafuta hija za bure tu. Na wewe una uwezo, zile nafasi za maskini unazuia wewe. Wako hao, zimeletwa nafasi kwa ajili wasio na uwezo waende, wanaenda wenye uwezo watupu, wanachaguana. Nyinyi si mnaweza kulipia mkaenda? Usiwe kama watu hawa. Jitahidi kwa uwezo wako kukimbilia katika nyumba ya Allah, Al-Baitul Haram,